Karibu na asante kwa kutembelea chaneli yetu pendwa ya Daily Sport. Leo nakusogezea taarifa kubwa kuhusiana na usajili ambao tunafahamu ambao walitamani siku moja usajili huo uweze kukamilika. Na usajili huo si wa mtu mwingine, ni usajili wa mchezaji Prince Dube ambaye tunafahamu alikuwa na mzozo mzito au mgogoro mzito na klabu yake ya zamani ambayo ni klabu ya Azam FC, ambapo tunafahamu Prince Dube aliweza kuandika barua ya kuweza kuvunja mkataba, lakini pia hakuishia hapo, aliweza kuandika barua pia ya kuweza kuaga mashabiki pamoja na viongozi kupitia peji yake ya Instagram. Sasa swala hilo liliweza kuwashangaza sana viongozi wa klabu ya Azam na kwenda mbali na kudai kwamba mchezaji huyo kimkataba bado ni mchezaji wa klabu ya Azam kutokana na kwamba hajafuata vipengele au hajafuata sheria na taratibu za yeye kuweza kuvunja mkataba ili aweze kuwa mchezaji huru mara baada ya kuondoka ndani ya klabu ya Azam. Sasa leo hii inatajwa kwamba mchezaji Prince Dube mara baada ya kukaa na uongozi wa klabu ya Azam waliweza kuafikiana kwamba aweze kulipa kiasi cha fedha cha shilingi milioni 615 kwa ajili ya kuweza kukamilisha kuvunja mkataba wake na aweze kuwa mchezaji huru, ambapo mchezaji huyo inatajwa kwamba tayari ameweza kukamilisha kipengele hicho na ameshaweza kuweka fedha zote hizo ambazo alitakiwa kuzilipa katika akaunti ya Azam, ambapo tayari amepeleka slip pamoja na uthibitisho wa malipo hayo, ambapo tayari mchezaji huyo ni huru kuanzia sasa. Tunakumbuka siku ya juzi kulikuwa kuna mchezo wa mechi ya hisani ambao ulipigwa pale mkoani Morogoro, ambao ulikuwa unahusisha timu Job pamoja na timu Kibwana, ambapo pia Prince Dube alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliweza kucheza katika mchezo huo, lakini pia aliweza kufunga, na kilichowafurahisha watu wengi zaidi ni kwamba walidai kwamba Prince Dube ameonekana kuwa mchezaji mwenye furaha mara baada ya kuweza kukutana na wachezaji wa Yanga, lakini pia viongozi wa Yanga, ambapo ndo timu iliyokuwa ikihusishwa zaidi kuweza kumsajili mchezaji huyo. Sasa Prince Dube inatajwa kwamba uongozi wa klabu ya Yanga tayari umeshaweza kukaa mezani kwa ajili ya kukamilisha dili lake, ambapo huenda akaweza kujiunga na klabu hiyo siku za hivi karibuni na kutambulishwa kwa mkataba wa miaka miwili, ambapo tayari Prince Dube mazungumzo yanaelekea mwishoni. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza mara baada ya Prince Dube kuamua kujiunga na klabu ya Yanga kutokana na kile ambacho kinatajwa kwamba ndio waliweza kuweka shinikizo la yeye kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Azam, kwani walikuwa wanahitaji huduma yake katika msimu huu? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, jiunge nasi kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hakuna habari zozote zitakazokupita kupitia chaneli yetu hii pendwa ya Daily Sport. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.